Akizungumza katika maonyesho ya kilimo Nane Nane kanda ya kusini katika manispaa ya Lindi, Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo amesema mpango wa ujenzi wa viwanda hivyo una lengo la kuimarisha viwanda vya ndani na kupunguza utegemezi wa usafirishaji wa malighafi nje ya nchi.
Wizara ya Viwanda na Biashara inakuja na mpango mkakati wa kujenga viwanda 9,046. Kwa lengo kubwa ni kwamba viwanda hivi vijengwe kila mkoa, viwanda vitatu kwa mwaka katika kila mkoa, viwanda vitano ambavyo vya saizi ya kati, viwanda 20 viwanda vidogo na 30 vidogo sana. Ndani ya miaka 6 matarajio yetu tujenge viwanda 9,046 vyenye kuzalisha ajira milioni 6.5. Kati ya hizo ajira milioni 1,040,000 ni ajira za moja kwa moja. Katika hili maana yake ni nini? Tutakuwa na sekta funganishi zitazosaidia sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi na sekta ya mifugo, na mwisho wa siku ni kwamba nchi yetu isonge mbele katika upande wa maendeleo.
Katika maonyesho hayo tukashuhudia wajasiriamali mbalimbali waliojitokeza kuonesha bidhaa zao, ikiwemo wale wanaofadhiliwa na taasisi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi TCRS Kilwa, na hapa afisa mradi Bi Rehema Samuel anaeleza.
Walengwa wetu hawa ni kina mama, vijana pamoja na watu wenye ulemavu, lakini tunawawezesha katika shughuli za ujasiriamali. Tumeona stori za mafanikio kutoka kwa kina mama kwamba sasa hivi na wao ni tegemeo katika familia.
Sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo ambao tumewezeshwa na TCRS kutoka Kilwa, ambao wanatuwezesha kupata hizi bidhaa kwa sababu tunaweza kujikimu kimaisha.
Baadaye tukashuhudia mbinu mpya za ufugaji samaki aina ya sato inayosimamiwa na taasisi ya Kilimo Hai inayofadhiliwa na Swiss Aid kwa lengo la kusambaza samaki aina ya sato katika mikoa ya kusini.
Ukiwafuga samaki wako kwa muda wa miezi 6 ukawalisha vizuri, samaki wawili aina ya sato ambao sisi tunawafuga hapa wana uwezo wa kukupatia kilo 1 ambayo ukiangalia sokoni unaweza ukauza kuanzia 12,000 na kuendelea. Kwa hiyo kwa upande wa fedha ina faida sana, kwa sababu samaki yeye hashambuliwi na magonjwa.